Mnamo siku ya tarehe 10 Septemba mwaka 2011, watu wa visiwa vya Unguja na Pemba na Tanzania kwa ujumla waliamka na majonzi na simanzi ya hali ya juu baada ya taarifa mbaya za ajali ya meli kuzagaa mithili ya umeme. Ilikuwa taarifa ya kuzama kwa meli ya MV Spice Islander katika mkondo wa Nungwi visiwani Zanzibar. Meli hiyo ilikuwa ikitokea katika kisiwa cha Unguja ikielekea Pemba. Kwa hakika ilikuwa ni siku iliyojaa majonzi, huzuni na vilio kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukutwa na msiba mzito ambao ulitonesha vidonda na majeraha ya watu wengi na kupelekea watu kuikumbuka ajali nyingine kubwa iliyowahi kuikumba Tanzania, nayo ni ajali ya MV Bukoba iliyotokea mnamo tarehe 21 Mei mwaka 1996. Ajali ambayo ilitokea wakati meli ilipokuwa inakaribia bandari ya Mwanza kwa umbali wa kilomita 56. Meli hiyo ilizama katika ziwa Victoria katika kimo cha maji chenye urefu wa mita 25 na ajali hiyo ikasababisha vifo vya watu zaidi ya 894. Kama hujatazama video ya MV Bukoba, tafadhali fanya hivyo kupitia hapa Bongo Fasta. Lakini leo wacha tuitazame meli ya MV Spice Islander iliyoombwa na mtazamaji wangu Alhagat Mustafa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yoyote yule na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kwenye ripoti ya tume iliyochunguza tukio la kuzama kwa meli hiyo ya MV Spice Islander iliyotolewa mwezi Februari mwaka 2012, idadi ya maiti zilizopatikana na kuzikwa ni 243 huku watu 941 wakiokolewa. Hata hivyo, idadi kubwa zaidi inaaminika ni ya wale ambao hawakupatikana. Mali nyingi pia zilipotea na hadi sasa bado haijawahi kujulikana hasa thamani kamili ya mali hizo wala idadi kamili ya wahanga wa MV Spice Islander. Ingawa watu waliotajwa kufa na kupotea hadi kutolewa kwa ripoti hiyo ni 1370. Msiba huu unatajwa kuwa mkubwa katika historia iliyoko kwenye rekodi ya visiwa vya Unguja na Pemba, yaani watu wengi kufariki kwa pamoja katika mkasa huo wa bahari. Katika mapendekezo yake, tume hiyo ya uchunguzi iliyoundwa kuchunguza tukio la kuzama kwa meli ya MV Spice Islander ilitaka hatua kadhaa za kisheria na kinidhamu kuchukuliwa kwa baadhi ya waliohusika kwa namna moja au nyingine kupelekea kuzama kwa meli hiyo, na pia kutolewa msaada kwa wale waliopoteza ndugu, jamaa na mali zao kupitia ajali hiyo. Mwaka mmoja baadaye, waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Zanzibar, Mheshimiwa Rashidi Seif, alisema kuwa serikali imejipanga kukabiliana na majanga makubwa ya baharini na kwamba majanga kama hayo hayatatokea tena. Lakini kabla hata miezi miwili haijatimia tangu kuzama kwa meli ya MV Spice Islander, ilizama meli nyingine ya MV Skagit iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Unguja. Kwa hakika hakuna jicho lenye huruma lililojizuia kutokwa na machozi kutokana na msiba huu mzito na mkubwa kwa nchi ya Tanzania. Pia karibu dunia nzima iliungana pamoja na Watanzania katika kipindi hicho kigumu cha simanzi na majonzi ya hali ya juu. MV Spice Islander ilitengenezwa mwaka 1967 na ilijulikana kwa jina la Mariana kwa mmiliki asiyejulikana. Baadaye iliuzwa kwa mtu aliyeko huko nchini Ugiriki aliyeitwa Theologos P. Naftiliaki. Baadaye mnamo mwaka 1988 Mariana iliuzwa kwa kampuni ya Apostolos Shipping na ikapewa jina la Apostolos P. Baadaye ikauzwa kwa kampuni nyingine iliyoitwa Saronikos Ferry. Mnamo mwaka 2005 meli ya Apostolos P ilisajiliwa na kampuni ya Hellenic Seaways na ilipofika mwaka 2007 ikauzwa kwa Makame Hasnu wa Zanzibar, Tanzania na ikapewa jina la Spice Islander 1.
Tarehe 25 Septemba mwaka 2007, Spice Islander 1 ilipokuwa nje ya pwani ya Somalia ikielekea Tanzania, ilipata matatizo katika injini yake kutokana na mchanganyiko wa mafuta machafu. Taarifa za kuomba msaada zikatolewa na meli ya USS Scout kutoka Kenya iliyotoka kikosi cha Combined Task Force 150 ilitumwa kuisaidia meli hiyo iliyopata matatizo baharini. Meli hiyo ya MV Spice Islander ilikuwa safarini ikitokea Oman kuelekea Tanzania na haikuwa na abiria yoyote yule ndani yake. Meli ya USS James E. Williams pia ilijibu kwa kuitikia mwito huo wa tahadhari uliotolewa na MV Spice Islander. Meli ya Stout kutoka Kenya iliipatia meli hiyo ya MV Spice galoni 7800 ambayo ni sawa na lita 30,000 za mafuta na kuwapa wafanyakazi 10 waliokuwa kwenye meli hiyo chakula pamoja na maji. Baada ya injini zake kuwashwa upya, meli hiyo ilianza safari yake tena ikielekea Zanzibar, Tanzania. Meli hii ilipofika Tanzania, ilianza biashara ya usafirishaji huko Zanzibar mpaka siku ya tukio la ajali ilipofika. Siku ya tarehe 9 Septemba mwaka 2011, meli ya MV Spice ya Islander No. 1 ilianza safari yake majira ya saa 3 usiku kutokea kisiwani Unguja ikielekea kisiwani Pemba. Kwa mujibu wa ripoti iliyotoka, ni dhahiri kuwa meli hiyo ilikuwa na abiria wengi kuzidi uwezo wake. Kwa bahati mbaya sana, kutokana na kile kinachoaminika ni kuelemewa kwa meli hiyo, meli ilizama na kuchukua maisha ya mamia ya watu. Hapana shaka Mola amekwisha kadiria na kuchukua amana zake, na kwake ndiko marejeo ya viumbe vyote. Lakini pia kama alivyosema Sabri Juma, ambaye ni muhanga wa ajali ya MV Spice wakati alipohojiwa na shirika la habari la Ujerumani la DW, na kama ilivyogundulika na tume ya uchaguzi wa ajali hiyo, ya kwamba ajali hiyo ilisababishwa na uzembe uliotokana na orodha ndefu ya wahusika ambao kwa hali moja au nyingine walichangia kutokea kwa ajali hiyo. Tukio hili linabaki kwenye orodha ya matukio ya maafa yaliyowahi kuikumba Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya channel yako. Hivyo ingia katika channel yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982.